TVE mwana michezo kokote ambako liko, karibu tuweze kuzungumza michezo saa 3 zenye ujazo wa habari mbalimbali. Kick off number 1 tunaenda kutazama kuhusiana na kauli ya Young Africans wakiendelea kusimamia msimamo wao, hachezi kwenye mechi yao ya dabi ya Juni 15, na siku zinazidi kuyoyoma. Tunavyozungumza mimi na wewe, zimebakia siku 12 pekee yake kwenda kushuhudia dabi hiyo ambayo Yanga tayari ameshaweka kauli na hakuna ambaye anaweza kuitengua kauli hiyo, akiwa na imani hiyo hiyo ya kwamba msimamo wao utakamilishwa Juni 15 wa kutoenda uwanjani. Tutatazama athari, faida na yote ambayo yanaendelea hivi sasa. Kick off number 2 ni mwendelezo wa michuano ya French Open kule nchini Ufaransa. Vita imeendelea kuwa kubwa, Novak Djokovic akiibuka na ushindi katika mchezo wake wa hapo jana, lakini Carlos Alcaraz yani Kisina wote wakiendelea kutamba, huku baadhi ya majina kama Tifo akiendelea kutawala, na sasa taifa kama la Sierra Leone wakinyanyuka na kuanza kumwimbia mapambio Tifo kwamba ni raia wa Sierra Leone licha ya kwamba makazi yake ni kule Marekani. Stori ziko nyingi sana za kimichezo ambazo tuko nazo, kikubwa ni kuitazama namba 10 mpaka saa 9 kamili za alasiri. Nipo na wachambuzi ambao tutazungumza kick off number 1 ambayo inahusiana na Young Africans. Yupo Salum Mnolela, lakini yupo Zuberi George Mkalaboko na Imani. Wote afya zenu ziko imara na mko tayari kutatua shida ambazo zinaendelea kwenye mpira wetu.
Swadakta.
Mko imara kabisa Eh?
Tuko swadakta.
Sawa, maana leo sicheki na yoyote, yaani nataka mpira wetu unyooke, usiwe na longolongo, kwa lazima tujue mbivu na mbichi.
Yeah.
Sasa afisa habari wa Young Africans ni Ali Shaban Kamwe, anatuhabarisha kila ambacho kinaendelea hivi sasa kuelekea mchezo wa dabi mnamo Juni 15, na hii akifanya mahojiano na Ibrahim Ambokile chuma cha Kijerumani kupitia eSports ya EFM hapo jana saa 1 za usiku.
Yes, kikosi chetu kimerejea kambini kuanzia siku ya jana na kesho pia inshallah tutaendelea na mazoezi mengine. Nafikiri mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu wanafahamu tumebakiwa na michezo miwili ya ligi kuu ya NBC kuelekea kumaliza ligi kuu ya NBC msimu huu, tuweze kutetea ubingwa wetu wa ligi inshallah kwa kushinda michezo hiyo miwili. Lakini tumebakiwa pia na mchezo mmoja wa fainali wa kombe la CRDB Federation ambao tayari Singida Black Stars wameshaingia hatua ya fainali. Kwa hiyo ratiba hii imekaa sawa, lazima tujiandae vizuri. Mechi zilizobakia ni ngumu. Prison anapambania playoff, Dodoma anapambania kumaliza kwenye nafasi nzuri, Singida ni fainali. Kwa hiyo kila mechi hapo ukitazama ina ugumu wake, kwa maana tumejitahidi kuweka kambi vizuri, wachezaji wawe kwenye hali nzuri na tunaendelea vizuri inshallah. Wale ambao wameitwa kwenye timu ya taifa wameshakwenda, ambao wamebakia waendelea kujiandaa hapa inshallah.
Kwa hiyo kama taasisi ya Yanga mnajua kilichobaki kwa hivi sasa ni michezo miwili tu ya ligi kuu na si mitatu,
Yes, tumebakia na michezo miwili shekhe. Tumebakia mechi ya Prison ambayo itapigwa Mbeya, tumebakiwa na mechi ya Dodoma Jiji ambayo ni mechi yetu ya nyumbani.
na ni kwamba mwendelezo ni ule ule kwamba hamchezi ng'oo.
Hili jambo tayari kamati ya utendaji ya Yanga imeshazungumza tayari, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kutoka mikoa tofauti tofauti Tanzania imeshazungumza. Sasa sisi klabu ya Yanga na mimi msemaji nisiwe mtu wa kurudia rudia tu nikaonekana na maneno mengi, hapana. Kama jambo tayari kamati tendaji imeshaliamua, wenye viti wa matawi wa klabu yetu wameshaamua. Kinachosubiriwa sasa hivi ni utekelezaji tu. Utekelezaji ni vitendo. Kwa hiyo mechi zimebakia mbili, ndio mechi ambazo Yanga watazicheza. Hakuna haja ya kurudia rudia hili jambo kila siku kama ni wimbo hivi.
Sawa
Hapana, tumeshazungumza, tushaweka msimamo na tumeshafunga huo mjadala.
sawa, kuwaweka wazi sasa. Mapema leo amesikika karibu Imanda akiweka wazi kwamba hajapata barua yenu kwamba hamchezwi. Wewe ni afisa barua Yanga, unasemaje kwenye hili?
Mimi sipo kwenye nafasi ya kuzungumzia nini kinatokea kwenye bodi ya ligi. Nafikiri kama kuna kiongozi wa taasisi ambaye amekanusha zaidi kupokea barua za vilabu msimu huu, basi kaka yangu Karim Boimanda anaongoza. Kwa hiyo acha mambo ya bodi ya ligi yabaki kuwa bodi ya ligi, wao wanajua watu wanapozipatia barua, watu wanavyozipatia taarifa za klabu na atazipata. Kwa hiyo asiwe na haraka, awe na subira tu. Atazipata taarifa, atazipata pale ambako anazipata mara zote. Yes, ni kweli tumepata mwaliko na sio Rwanda tu, tulipata mwaliko kutoka Kenya, klabu ya Gor Mahia lakini pia Rayon Sport ya Rwanda ilitualika kwenda Rwanda. Ni michezo ya kirafiki, hivyo uongozi unaendelea kufanya upembuzi yakinifu kuona ni lini, ni wakati gani na nafasi itapatikana, twende tukacheze huo mchezo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wapenzi na wanachama klabu hii ya Yanga Afrika, tutakapopata jibu moja, aidha ni Kenya au ni Rwanda, msemaji wao nitakuja kuwajuza, na kama itakuwa Rwanda basi itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu mara ya mwisho tuliweka rekodi pale na watu wanapenda kweli kurudi Rwanda. Kwa hiyo nitakuja kuwaambia tena kama ni Rwanda basi ni lini. Kwa hiyo watu wawe tayari tayari tu, viongozi wakinithibitishia tunakwenda Rwanda, lini tunakwenda Rwanda, nitakuja kuwajuza wanachama, mabasi yaandaliwe, twende tukaenjoy maisha Kigali bwana.
Sawa, lakini Kamwe mwenyekiti, ni kwamba kuna taratibu pengine za kuweza kucheza mechi nje ya Tanzania na vibali lazima mpate bodi ya ligi au TFF. Vipi sasa mtaenda kule kupata vibali hivyo?
Process namba moja ni sisi kwanza kupokea hiyo mialiko na kuangalia nafasi husika. Nafasi ikishapatikana taarifa itatolewa. Kama Yanga tutazuiwa Sheikh kwenda kucheza mechi ya kirafiki ni dhambi.
Maana yake inabidi muage sasa kwenye shirikisho.
Hatuagi Sheikh, tunatoa taarifa.
Mnatoa taarifa tu.
Tunatoa taarifa kwamba Yanga tunakwenda Rwanda kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni taasisi nyingi zitakazotoa taarifa hiyo kwamba Yanga Afrika inaondoka kama ikipitishwa na viongozi wakiamua ni Rwanda. Kama wataamua ni Kenya pia tutakuja kuwajuza na tutapata taratibu zote, wala hakuna shida.
Sasa
Taarifa zitatolewa na tutakwenda pale ambapo uongozi utaona ni sahihi kwenda.
ndio. Tarehe 15 imepangwa mechi ya dabi namba 184. Pengine wakiwakatalia kwa sababu mna mchezo huku ambao nyinyi mnasema hamuutambui, itakuwaje Sheikh Ali Kamwe?
Kwanza hatujasema tunacheza mechi tarehe 15, hatujasema sisi. Sijui mchecheto unatoka wapi Sheikh. Sisi tumesema tu tunafanyia kazi hayo maombi, huenda ikawa tarehe 15, ikawa mwezi wa 7, ikawa mwezi wa 8, ikawa mwezi wa 9.
Sasa ndio.
Ni vile ambavyo uongozi utafanya upembuzi na kuona wakati gani rafiki. Kwa hiyo sijui imetoka wapi hiyo mchecheto wa tarehe 15, lakini sisi tutafanyia kazi hilo ombi, tukiona wakati gani ni mzuri tutakwenda, wala sio kificho Sheikh.
Sawa.
Ni Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans, akikiri kila ambacho kinaendelea. Ratiba ya Young Africans kwenye michezo ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ni michezo miwili tu wamesalia ambayo iko mbele yao, dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, wakati mchezo wa fainali dhidi ya Singida Black Stars na wenyewe ukiwepo kwenye orodha ya michezo mitatu iliyobakia kwenye msimu huu. Na chini chini inaelezwa fainali imepangwa kuchezwa Zanzibar, japo haijawa official, kati ya Singida na Yanga, lakini tutoke huko maana sio story yetu. Story yetu ni hii hapa, Mnolela na Zuberi George. Young Africans wanakiri barua washafikisha kwenye mamlaka husika ya kwamba hawachezi, lakini Boimanda kupitia Sports Headquarter ya EFM pia amekiri mezani hakuna barua yoyote kutoka Yanga waliothibitisha hawachezi. Tafsiri yake kuna kama kamchezo kanachezwa au kuna ukweli unafichwa. Msalu Mnolela.
Sasa hapo ndo pa kujiuliza, kwa sababu Young Africa wao wanasema barua imeenda, Boimanda anasema haijaenda, na wale Boimanda yupo ndani ya bodi, ndio maana yake kama barua ingekuwa imefika angejua.
Ndio
Unaelewa? Sasa mimi binafsi naweza nikaamini maneno ya Boimanda.
kwamba haijafika.
Inawezekana labda haijafika mezani kwangu, umeelewa? Kwa sababu yeye ndio msemaji wa bodi na lazima ingekuwa imefika angeiona. Kwa hiyo mimi naamini maneno yake.
Naamini maneno yake haijafika. Itakuwa inaleta picha gani kama Yanga hawajapeleka barua, alafu wanatoka mbele za watu kwenye mitandao wanasema hawachezi, kumbe mamlaka haina official taarifa kutoka Yanga kama hawachezi? Zuberi,
Yanga na bodi ya ligi hawaaminiani na hawaelewani.
hawaaminiani wao kwa wao.
Hawaaminiani na hawaelewani. Sasa jambo lolote lile linalokuwa linalalamikiwa na upande mmoja kisha ukalalamika upande mwingine linahitajika umakini mkubwa, kwa sababu kwa mujibu wa mahojiano tuliomsikia Ali anasema taarifa tumepeleka, msemaji ataipata taarifa huko tunakopeleka kwamba sisi hatupeleki timu, lakini msimamo wa Yanga kuto kupeleka timu uwanjani uko wazi, msimamo wa bodi kuhakikisha mechi ya tarehe 15 uko wazi. Wote wametoa taarifa za umma kupitia official page zao.
Hatupeleki timu, hatuchezi ng'oo, ni kitu ambacho kiko wazi, na walisema mchezo ambao 184 hawataucheza tarehe 15. Nafikiri hawakubadilisha msimamo Young Africans. Bodi walipanga ratiba tarehe 15. Sasa tukiuliza hapa nani hajampa taarifa mwenzake, nadhani ni kutafuta taarifa ambayo ipo kama vile haipo. Taarifa ya Yanga kutokupeleka timu tarehe 15 iko wazi. Msimamo wao juu ya tarehe 15 upo wazi. Taarifa ya bodi ya ligi kupanga mchezo tarehe 15 upo wazi. Walipanga ratiba baada ya kutaja mchezo tarehe 15 upo wazi.
Sasa Yanga hiyo taarifa wamepeleka wapi, Zuberi George?
Sasa nini? Ukishatoa taarifa kwa umma, si ndio? Ni taarifa ya jamii. Lakini kwenye bodi Ali anakiri kwamba wao watapata taarifa huko kwa wanakozipata. Tafsiri yake pengine wamezipeleka taarifa, na hatuna ugeni sisi mara nyingi.
Labda ndo wamepeleka kwenye umma ambavyo unasema wewe, ndio ambako napata mashaka kutoa taarifa Instagram na peji zote labda za ofisi ndo umma hiyo, lakini kupitia Instagram inatosha kuwa ndo kufika hadi ofisini pale kwenye bodi.
Umma, taarifa ya taasisi kwa umma. Bahati nzuri hatutaki kumnukuu alichokisema Ali, lakini tumemsikia hapa. Anasema baada ya kuulizwa, na mimi nilikuwepo wakati tunamuuliza, anahojiwa kwamba vipi taarifa mmeipeleka bodi ya ligi, mnaulizwa taarifa mmepeleka wapi? Nafikiri umemnukuu, unaona anachokisema. Anakiri kwamba taarifa sisi tumeipeleka, hatutaki kusema iko wapi, lakini kama Karimu anauliza taarifa haijapatikana, wakaangalie huko tunakozipeleka. Nafikiri utakumbuka wakati tunazungumzia mkasa wa Singida, majibu ya Hussein Masanza dhidi ya Karim. Hussein alisema sisi tumetuma taarifa kupitia emails, unajua taarifa ziko kwenye emails na nini, je, wameifikia au la? Kwa hivyo vitu vipo katika sura hiyo, lakini kwa mazingira haya bodi na Yanga msimamo wao unajulikana, na msimamo wa Yanga kuhusiana na mechi tarehe 15 uko wazi. Mwanzo kulikuwa na taarifa ambazo nilikueleza, nafikiri ziko tofauti sasa. Walikuwa wameisusia michezo yote ilikuwa imebaki, lakini naona sasa hivi wanacheza ile michezo ya ratiba miwili ambao ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Mbeya na dhidi ya Dodoma Jiji ambao utachezwa hapa Dar es Salaam, lakini wanakwenda kucheza mchezo wao wa Federation dhidi ya Singida. Mchezo wa tarehe 15 wameendelea kuto kuutambua kama ni mchezo ambao wao hawakutendea haki. Unajua ugomvi wa Yanga sio na bodi ya ligi, ni dhidi ya kamati ya usimamizi wa mashindano. Kamati ya usimamizi wa mashindano, kwa bahati mbaya, kwa muundo wa bodi ya ligi, pia ina viongozi wa bodi ya ligi ambao mwenyekiti yupo huku na katibu kwenye kamati ya usimamizi wa mashindano. Kwa nini? Ndio ambayo ilisimamia mchezo namba 184 uliharibika tarehe 8, na ndio ambayo wanashaka nayo kwamba haikutenda haki kuahirisha mchezo wa tarehe 8 kwa mujibu wa Young Africans, na ndio kamati wanaotaka ijiuzuru, kwa sababu bodi ya ligi, Yanga nao ni bodi ya ligi. Kwa wao hawana imani na ile kamati ya usimamizi wa mashindano ya ligi, kamati ya maendeleo na usimamizi wa mashindano ya ligi ambao ndio ilisimamia mchezo wa tarehe 8 ambao wao wanajengea hoja yao hapo, sio bodi ya ligi. Sababu bodi ya ligi ni entity ambao hata wao wapo ndani. Kwa nini? Kwa sababu ndio wanaodhani nakosa. Lakini msimamo wa kamati na wenyewe wanasema mchezo wa siku ile sababu walizozitoa zinatosha, mechi ipo. Kitu ambacho tumekieleza tutakirudia hicho hicho. Lakini sasa hivi kila mmoja akasimamia kwa kile anachokiamini. Tafsiri yake ni kwamba hawa ni watu ambao hawasomani madai, madai yao hayasomani. Anachodai huyu anadhani sahihi, huyu anaona sio sahihi. Anachoamini huyu sahihi, huyu anaona kia sio sahihi. Ndio maana huyu anasema kuna mechi kwa mujibu wa mamlaka yake, huyu anasema hatuchezi mechi hata kama una mamlaka hayo. Kwa hiyo nini kitakachotokea ni kwamba hatutacheza mechi, sisi tutacheza mechi zinazohusu, sio mechi namba hiyo. Nafasiri yake pengine kuna la kujifunza. Kama Young Africans watacheza mechi zingine za ligi, hawatambui mechi hii, maana yake wao watakaoendelea madai yao yatakuwa kwenye mechi hii ili yaahirishwaje tarehe 8 siku ile. Kwa hiyo pengine watataka sababu alama zao zitakapokatwa. Naona nakueleza kitu, alama zao zitakapokatwa kuhusiana na mechi hii ndio wanapofikiria kufaili kesi kuanzia hapo. Si unanielewa?
Okay.
Sasa tunajaribu kutoa kodi zingine.
Sasa kama taarifa Zuberi George, kwa hiki ambacho unakiona wewe ama unakifikiri kwamba Yanga wanajua wasipocheza, wasipopeleka timu watapokonywa alama 15. Alama 15 kwenye mchezo mmoja ambao haujacheza, Yanga haimuondoi kushiriki kimataifa kwa sababu alama ambazo atakuwa amebakiwa nazo si Singida si Azam anayeweza kufikia. Hii inawapa kiburi cha kuamini kwamba hata tusipocheza tunaenda klabu bingwa. Hakuna stress, tusicheze tu mechi yenyewe.
Inawezekana kwa sababu wao nafikiri wana malengo na lengo lao wao ni kutaka kuwanyoosha watu ambao wanatumia sometimes tuseme madaraka yao vibaya, kwa sababu wao wanachoamini kwamba hawakutendewa haki siku ya tarehe 8. Sasa je, tunafanyaje ili tuweze haya mambo ambayo yanaendelea tuweze yaweze kutoka? Maana yake lazima tuwe na msimamo, kuna kitu tufanye.
Umeelewa vizuri, ili tupate haki na usawa katika hizi kamati na bodi ya ligi kwa ujumla. Kwa hiyo wao nafikiri msimamo wao upo kwa ajili ya kutaka haki ifuatwe, kwa sababu wao wanachoamini kwamba okay, tunaweza tukakosa ubingwa msimu huu, lakini wameangalia athari zake, wameona kabisa kwamba tunaweza tukamudu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi unajua kanuni zetu zilivyorekebishwa, unakatwa tu alama 15 kama hivi. Kwa hiyo wao wamepiga hesabu, wameona okay, sisi hata kama alama 15 zitatoka Simba hata wakiwa bingwa, ila tayari sisi dhamira yetu na ujumbe wetu tayari utakuwa umefika. Kwa hiyo Yanga wao lengo lao ni ujumbe wao ufike kwenye mamlaka, kwa sababu kusema ukweli kabisa Maziku, tukiacha haya yote yanayoendelea, unajua mtu unaweza tu kusema mechi kwa nini haijachezwa, sijui kwa nini msicheze mechi, msicheze, no. Lakini yani mazingira ya kuahirisha mchezo wao ule wa kwanza ndio hayo mazingira ya wao wakupendezwa nayo. Na kusema ukweli, ule mchezo wa kwanza ukiangalia situation nzima ilikuwa ipo kwao Yanga sana kunufaika kwa wakati ule ule mchezo. Kwa hiyo ikaonekana kama vile kuna kubebana fulani. Kwa hiyo wanachofanya hapa wao Young Africa ni kutaka kuweka msimamo kuonesha kwamba hiki mnachokifanya, haya mambo yanayoendelea kwenye ligi yetu sisi hatupendezwi nayo na yanatakiwa yafike mwisho. Na hiki wanachokifanya Young Africa, inawezekana watu wengi wakalaumu au wakawashangaa Young Africa kwa nini wanafanya hivi, ila hii inaweza ikasaidia sana mpira wetu. Yaani kwa ujumla ukiangalia lengo lao
Kitendo cha Yanga kugomea mchezo wa dabi kitaokoa mpira wetu, naamini hivyo.
kwa sababu zao. Yaani ukiacha tu ile kwamba bwana mechi sijui kwa nini isichezwe. Unajua watu wengi wana hamu tu ya kuangalia mchezo. Umeelewa vizuri. Lakini ukiwasikiliza vizuri madai yao na kile wanachokidai, kwa sababu Maziku ndani ya miaka hii mitano hizi mechi za dabi mbili zimeshaahirishwa. Umeelewa vizuri, bila sababu yoyote ya msingi. Yaani mechi tu zinaahirishwa ahirishwa.
Mtu akiamka tu mtaani akiogopa kucheza dabi
Umeelewa? Sasa
Anaamka.
anaamka tu anatuma message mechi hamna.
bila kuwa na misimamo mikali, umeelewa vizuri, hii haya matukio yatakuwa yanaendelea kila. Unajua sasa hivi nafika wakati hata mitaani sisi tunakaa mitaani tunasikia Simba na Yanga yoyote watu watakata tiketi baada ya kuona timu zile mabasi yote yamewasili. Ndio mtu atakata tiketi yake. Nende nikaangalie mechi. Yaani unajua sasa hivi watu hawana yani tena imani ya mechi ya Simba na Yanga kama inaweza ikachezwa kweli. Yaani mara nyingi inaweza yani kwa sababu imekuwa tu sasa hivi mazoea, mtu akiwa bwana mimi sipo vizuri sichezi mechi.
Kwa ujasiri huu Zuberi George ambao management ya Yanga imeupata na kuusimamia kuto kucheza katika hali ya kushangaza, watu wanaweza siamini na inaenda kutokea Yanga hachezi kweli. Unaona kuna haja ya kila klabu, si tu msimu huu, hata misimu ijayo, kuwa na misimamo mikali kama hii pindi ambako wanahisi mpira wetu unapindishwa.
Na
Wajifunze kupitia Yanga Afrika, vilabu vingine.
msimamo wa Yanga ni vita dhidi ya ubabaishaji.
Na endapo babaishaji utaendelea kusalia kwa vilabu pia hata vya mikoani.
Ubabaishaji unaondoka kwa utayari wa kuwajibika tu. Bahati mbaya tumesema mara nyingi kwamba tunayo shida, sio kwa Yanga peke yake kwenye mpira wetu. Ubabaishaji wa namna hiyo washawahi kufanywa Simba. Yaani timu zetu zote zimeonja ubabaishaji. Mbaya tu ni kwamba akisimama mmoja dhidi ya ubabaishaji huwa tunaona kwamba sio vita yangu hainihusu. Lakini msimamo wa Yanga ni dhidi ya ubabaishaji. Juzi Singida wametoa msimamo dhidi ya ubabaishaji mpaka kabadilishwa mwamuzi, na tumeona matokeo sasa yakichezesha mwamuzi ambaye yuko fair, matokeo tumeona. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu pia inaweza ikabadilisha mtazamo wa viongozi wetu wa mpira siku za usoni, kwa maana kwamba jamani, sasa
Kabla hujafika mbali, kuna kodi umenifungua hapa. Kumbe kitendo cha mechi ya Singida na Simba kubadilishwa mwamuzi kuja Arajiga mechi ya juzi ni shinikizo la baada ya Singida kulalamika wana imani.
ilikuwa ni shinikizo, mabarua yale, hatuna imani, hawana imani na waamuzi mnaotupangia, mnakuwaje? Wakajikamata kamati ya waamuzi kwa haya, wakatafuta mwamuzi gani anaweza katunusuru hapa.
Bila Singida Arajiga alikuwa achezeshi mechi.
Alikuwa anachezesha, alikuwa Amina Kyando ndicho ilipangwa.
Amina Kiondo.
Unajifunza nini? Unajifunza kwanza mpira wetu yako makando kando mengine mpaka washinikizwe watu kurudi kwenye mstari. Nini maana yake? Tumezoea matatizo yakisemwa yatoke hayaonekani yanatolewa. Kwa mpaka watu waandamane ndio mfanye maamuzi. Sio kitu kizuri. Nikasema msimamo wa Yanga ni vita dhidi ya ubabaishaji kwenye bodi ya ligi na kamati ya mashindano. Kwa sababu hapa wakati mwingine hebu tuitoe bodi ya ligi tuseme vita, msimamo wa Yanga ni vita dhidi ya ubabaishaji na kamati ya mashindano. Ile ya saa 72.
Na ndio maana hujanijibu swali langu Zuberi. Kuna haja ya vilabu vingine kujifunza kwa Yanga kugomea ubabaishaji hivi?
Ni haki ya mtu yoyote Kudai haki yake. Haki haiombwi, haki inapiganiwa.
Inapambaniwa.
Yanga wanapigania haki
Vilabu vingine Zuberi na venyewe vije vigome kucheza mechi kama ambavyo Yanga kagoma.
na sio kugoma tu kucheza mechi, visikubali haki zao zikapotea, kwa sababu unapokubali kupotea haki yako unahararisha dhuluma. Hata wewe ukikubali kupoteza haki yako unahararisha dhuluma. Lakini hata anayesimamia haki za watu akumbuke, sio lazima alazimishwe kutoa haki. Sasa maana yake mpira wetu sasa hivi, ili upate haki yako ulazimishe. Juzi Singida wamelazimisha kupangiwa mwamuzi ambaye angalau hana shida. Yanga hawa wanalazimisha mechi ya tarehe 8 iliahirishwa kwa sababu gani? Wanalazimisha. Ni kwa nini? Ndio unagundua kwamba kote tuna shida. Yanga leo utawalaumu wanataka kugomea mechi, lakini unagua wanagomea kwa sababu gani? Wanalazimisha haki ya mechi ya tarehe 8 iliahirishwa kwa vigezo gani? Ndio maana hoja inatajwa kanuni ipi? Hakuna aliyetoka mbele akatuonyesha kanuni iliyoahirisha mechi hapa. Tangu tumeanza mgogoro huu hakuna mtu aliyetoka mbele akasema mechi ya tarehe 8 tumeahirisha kwa kanuni. Zinatolewa sababu za kuahirisha, sio kanuni. Sio, unanielewa vizuri? Haya, hivyo vyombo vilivyotajwa havipo.
Nakuelewa vizuri.
Sasa kuna wakati tukiongea tunakuwa sasa kama tena tumekaa upande mmoja. Lakini shida ya mpira wetu ni kuto kusimamia haki na uwajibikaji. Ndio maana unakuta mgogoro mdogo unaweza ukachukua upande mkaujadili muda mrefu. Mimi na hakika kwa hili lina mambo mawili tu kutufunza kwenye mpira wetu. Litatufunza kwamba viongozi wa mpira wawe ni wawajibikaji. Viongozi wa mpira wasimamie haki, hawataendeshwa na upendeleo. Ukisimamia haki, upendeleo huwezi kufanya. Usiposimamia haki na wajibu, utaonekana una upendeleo, kwa sababu kuna maeneo utaangalia upepo wa mtu. Ndio maana hata mechi ya tarehe 8 ukifuatilia ndani, sababu za kuahirishwa hazikuwepo za kikanuni, zilikuwa sababu za kuangaliana tu, soni ukalalamika inakuwaje, itakuwaje, kantisha. Ile ilikuwa mikwara. Walisimamisha mechi ya tarehe 8 kwa sababu ya mikwara. Wamepigwa mkwara, wameingia mkenge. Kamati ya mashindano ilipigwa mkwara tu tarehe 8. Sasa kupiga
Timu ndogo zifanye nini? Zijifunze nini ama ziwe na maamuzi aina gani? Siamini kama ingekuwa ni Ken Gold ndio ipo kwenye hii imeahirishiwa mechi yao kama ambavyo Yanga wanatafuta haki yao. Siamini kama Ken Gold hadi leo angekuwa anapambana kuitafuta haki yao.
Watu wape tuna mfano mzuri tu. Kanuni zinasema kwamba unaweza ukachagua uwanja mwingine kucheza mechi kwa muda wa siku kadhaa, 7 nafikiri, unatoa taarifa. Kulikuwa kuna mechi juzi kati ya KMC na Simba. KMC waliipeleka Mwanza, walitaka ikacheza
ilikuwa Mwanza,
Tabora.
Tabora, wakacheza Tabora.
Tabora ikarudi tena huko.
Baada ya siku mbili sijui za kuelekea mchezo, mechi ikaambiwa
Ikarudi hapa KMC Complex.
KMC wakatumia uzalendo, niliwaelewa. Walikuwa uzalendo kwamba Simba inaenda kucheza finali, acha
hivi
Kanuni inasemaje?
tucheze.
unafikiri
Uzalendo haupo kwenye
Ukirudi kwenye kanuni uzalendo ule hakuna.
kanuni zinasemaje?
kanuni. Uzalendo haupo kwenye kanuni.
Ndio unaona sasa.
Unaona sasa,
Busara.
Sasa ndio matatizo haya.
nimekupa mfano mdogo, siku 7, si ndio? Baadaye mpaka 4 hapa mwisho, umeelewa? Lakini ndani ya siku 2 mchezo ulibadilishwa ukaletwa.
Nje ya kanuni, kitu ambacho kanuni haitaki hivyo.
Nje ya kanuni. Kumbuka kuna watu wametoa matangazo, kuna watu wanakwenda kufanya biashara, kuna watu wamejiandaa mechi, afu unaahirisha, unabadilisha uwanja kwa wepesi tu bila kufuata taratibu.
Na ile sababu ilikuwa mkubwa atachelewa, yani kutoka mkoani, afu siku alikuwa anatakiwa safiri siku hiyo,
Unaona matatizo yetu? Matatizo yaondoke.
Kwenda Morocco.
kosa kusafiri kule ilikuwa ngumu, hapa rahisi tu. Kwa
Lakini wao uliwahi kuniambia maamuzi yale ya KMC kwa kukubali kuja kuchezea hapa na sisi Tabora, KMC walinufaika nayo, uliniambia.
sasa ndo anakwambia
Sawa, Zuberi George. Kuna wakati unajua wakati yanaendelea haya mambo na kuna muda tunayatazama kama tunaona kama burudani, wakati baadaye atatuumiza. Najaribu kufikiria hitimisho la hili suala. Pale Yanga atakapopokonywa alama 15, unadhani atakuwa okay, yameisha, au anaweza akabisha hodi kwenye milango ambayo ikaleta shida kabisa hata kwenye ligi kwa ujumla?
Kilichopo sasa baada ya Yanga kucheza mechi za mwisho za ligi, kwa sababu wangegomea mechi za mwisho za ligi, tafsiri yake wangekatwa alama 15 na zile 15 15 zingine za mechi nyingine ingekuwa 45.
45.
45 hizo.
Sasa maana yake zitakuwa ni 15 peke yake. Tafsiri yake Yanga sasa wanataka sababu ya kuanza kugombana kwa haki na bodi ya ligi. Unaona nilichojifunza? Yanga kukubali kucheza michezo miwili ya ligi kutoka kwenye msimamo wao wa mwanzo kwamba mechi mwisho ya Namungo, wanataka kuwa tayari kujiandaa na kuanza kukubalia mechi yao tarehe 8 ili washtakiane na kamati ya mashindano ili ailishaje mechi. Kwa nini sasa? Nadhani kwanza itakuwa ni kupitia taratibu zile za kikanuni. Unajua, ili ushtaki huo umetendewa kosa, Wakati CAS wamewarudisha huko chini na migogoro yao inaendelea, wao wanaitafuta hiyo hiyo mechi yenye shida hiyo, wao wameadhibiwa nayo. Sasa wabanwe walioadhibu waseme mechi ya siku hiyo waliahirisha kwa sababu gani? Sasa hivi huwezi kulalamika mechi ya tarehe 8 mnaviziana sasa, amepanga ratiba. Kwa hiyo ni kwamba kila mtu kamtegea mwenzake mtego. Ndio maana karudisha. Mwanzo walisema hawachezi, tutafahamu tulisema baadhi ya vitu tulinukuu kutoka kwao. Hawachezi mechi hizo za ligi. Lakini sasa hivi wanakwenda kucheza mechi moja.
Moja.
Wanacheza mechi mbili, inabaki mechi isipochezwa tayari kosa linakuwepo. Sasa tumenyang'anywa alama 15 kwenye mechi ambao hawa waliahirisha kinyume na utaratibu bila kanuni, kwa namna Yanga wanavyodai. Bodi nao wataleta utetezi wao kwamba waliahirisha kwa sababu gani. Sasa kosa linakuwepo bado kwenye mamlaka hizo za mpira. Kwa hiyo mnachogombea kinajulikana. Ndio maana nikasema hii ilikuwa ni legal trick.
Maanake
Ni taratibu tu za mitego ya kisheria, kila upande unatafuta haki. Kwa haki wameitegea hapo. Ili ulalamike sasa Yanga atakuwa na maana sasa tumepokonywa alama mechi ya siku fulani ambayo kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki. Incident za kuahirisha hazikuwa hivi, watu waambie hawa ni nani, waliahirisha kwa sababu gani, ili sehemu ya kushtaki. Ila tu mechi zile za ligi wao wamemaliza isipokuwa mechi hiyo. Kwa sababu wangezisusia zile zingine utaenda alama 45, utatengeneza riski itakuwa kubwa.
Moja.
Ndio maana nikasema Yanga na bodi ya ligi hawa wanachokozana. Sasa kila mmoja anaangalia sehemu ambayo atakuwa salama kwenye ugomvi. Kwa hiyo Yanga mpango wao msimu ujao, msimu wa sasa, kesi ya msingi ni kuto kuingiza mechi. Ili ushtaki tarehe 8, usipeleke mechi Juma tarehe 15. Usipeleke timu tarehe 15 ili ujue sababu za tarehe 8. Na ndio maana chochote kile kinaenda unagundua kwamba litarudi tena upande wa bodi baada ya Yanga kutoka. Ndio maana nikasema hivi, mwisho wa hukumu kunaanzishwa madai mengine ya haki. Ikitolewa hukumu ya tarehe 15 kukata alama 15, ndiko ambako nao watapata sababu ya kushtaki hoja za tarehe 8. Kwamba hawa wanatupa mechi hii tarehe 8 hawakutueleza imeahirishwaje, tuliambiwa kuna ripoti za uchunguzi.
Ambako atashtaki wapi sasa tena?
Nafikiri mamlaka za mpira bado, mamlaka yapo kwenye mamlaka za mpira.
Okay.
Bado yapo kwenye mamlaka za mpira.
Kwa hiyo swala la kurudi kasi lipo tu.
Hata CAS ndio linatafutiwa kiini hapo.
sasa kasi Maziku si lazima uanze hapa za ndani
Utaanza kamati za ndani, kwa sababu hata kamati za ndani ukipeleka madai mezani tarehe 8 mechi imeahirishwaje, unafikiri inakuwaje? Mtasikilizana hivyo hivyo, mtarudi muitafute kanuni, kwa sababu hakuna kitu kitakachofanyika nje ya kanuni. Piga kelele, kanuni inasemaje? Hata usalama ni vigezo vya kikanuni vilifikiwa huyo.
Na hapo Mkalaboko Yanga wanacheza hizi mechi mbili, kwa sababu unaweza wewe hata kama unatafuta haki yako sasa ukaenda hata kasi baadaye utaulizwa sasa wewe una ugomvi na mechi hii, hizi mbili zingine vipi, mbona hukucheza?
Unasema mimi ugomvi wangu mchezo mmoja. Ukucheza?
Unaelewa vizuri. Sasa Yanga ndio maana wamerudi nyuma, mbona okay, hizi mbili sisi tunapiga, tunabaki na mechi yetu ile ile moja, umeelewa?
Tunacheza.
Sasa Mnolela
Yaani maana yake ile dhana kwamba Yanga wa ubingwa wanautaka na wanaupigania hapa.
kwa msimu huu.
Yaani Yanga ubingwa hawajamwachia Simba mpaka hapa, hata asipoingiza timu uwanjani, Yanga ubingwa hawajamwachia Simba. Yaani hakuna ubingwa wa mezani kwa namna ambavyo Yanga wanavyokwenda. Yaani hata mechi tarehe 5 wasipeleke timu, hakuna ubingwa wa mezani, watataka haki yao. Sasa wakielezwa
Sasa ubingwa ataupata wapi wakati uwanjani hawajaenda?
huwezi kutoa bingwa kwenye mechi ambayo nawe unadaiwa.
Na ili Yanga awe bingwa ni lazima aende dabi akacheza amfunge Simba.
Sasa dabi ina mgogoro. Yanga dabi ina mgogoro. Mgogoro wa kwanza ni tarehe 15 wasipopeleka timu, manake dabi wana mgogoro nayo. Dabi ya kwanza, mechi ya kwanza iliahirishwaje? Si unanielewa vizuri?
Naelewa.
Kwa mgogoro, dabi hii ubingwa una mgogoro. Tafsiri yake hakutakuwa na bingwa wa mezani mpaka hii haki itafsirike ya mechi ya tarehe 8 imeahirishwaje.
Sasa kama hawataki bingwa mezani, si ndo uje uwanjani?
Unaendaje uwanjani wakati unapelekwa bila haki? Yaani umedhulumiwa alafu unaambiwa nyamaza.
Njoo cheza afu endelea kulalamika kuliko kugoma.
Hauwezi, lazima nionyeshe kuna tatizo ili nipate haki. Wewe huwezi kwenda kuibiwa bila ushahidi. Yaani wewe umeibiwa huna ushahidi unaenda kumshtaki mtu.
Kwa akili zako za kawaida Zuberi, unaamini mechi itachezwa, haitochezwa, labda itokee hivi, hawapeleki timu, kwamba bodi ligi itaisha, watamtangaza Simba bingwa, Yanga ataenda kulalamika wapi kwamba Simba sio bingwa?
Bora zitaji elimu hizo. Tarehe 15 wapeleke timu kwa mujibu wa taarifa tulizo. Watalalamika kwenye mamlaka za mpira na taratibu zake. Manake bingwa hatotangazwa. Madai yakipelekwa mezani, unamtangazaje bingwa kwenye mchezo wenye mgogoro?
Zuberi.
Sasa kwa mfano mechi imeisha, sio? Yanga wakarudi kwa mfano, kuna hizo kamati za ndani za ligi. Utatangazaje bingwa wakati mechi hiyo haijaamuliwa huko?
Huyu hajaje uwanjani, huyu ana alama nyingi, kapewa alama 3.
Kwa ajaja uwanjani mechi hiyo anaidaia haki yake. Sio, umeelewa tunachozungumza?
Nakuelewa Zuberi, ila najaribu kufikiri kama hadi sasa hivi bodi wanajua kabisa Yanga hatoenda.
Sasa kwa nini unakuwa natural? Sasa wewe ngoja. Wewe mimi nimekushtaki, tuko mahakamani. Unaweza kuhukumu kesi. Umeniuzia TV, sawa? Umeamua ile TV umpe mtu mwingine.
Mimi nasema hii TV alishaniuzia. Huyo mtu tuambie aendelee kutumia TV, si mpaka tumalize kesi.
Mpaka tumalize kesi.
Sasa utapewaje ubingwa kama kuna kesi?
Sasa bodi kwa nini wanatangaza mechi wakati kuna kesi?
Ndio sasa bodi wanachoamini wao, twende kwenye mechi. Na Yanga wanachoamini tunaitaka hii kesi ya mechi ya tarehe 15 atupeleke timu ili tuanzie hapo. Ndio nikasema this is legal trip.
Kipi ni bora viongozi wa Yanga wakiangalie? Kwenda uwanjani ili kumzuia Simba siwe bingwa. Kwenda uwanjani ni bora ukafungwe na Simba kupoteza ubingwa ukiwa umefungwa kihalali, au ni bora Simba awe bingwa kimezani afu nyinyi mmekaa pembeni? Kipi kinauma zaidi?
Kwanza unajua cha kwanza Maziku, yaani Yanga hata kama wangecheza na Simba,
Natoka.
sio kwamba unaenda wapi, sio kwamba yani ndo nakwambia, sio kwamba Simba yani lazima angewafunga Yanga. Yaani Yanga bado wana timu ya kumfunga Simba vile vile, au hata draw, kwa sababu Yanga yeye si draw kwake safi. Yaani Yanga sio kwamba hiyo mechi anaiogopa, umeelewa vizuri? Yanga msimamo yeye anachotaka ni haki ya mpira, umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga wao kwenye kutafuta haki hiyo ya mpira,
Kwa Yanga anataka haki, bodi wanataka nini?
wao wanataka mechi ichezwe, bodi sio wameipangia tarehe. Yaani Yanga wao shida yao wanataka haki. Unajua Yanga wapo lazima msimu huu hata ubingwa wa ukose, ila haki ipatikane kwenye mpira.
Chunga kauli.
Nisikilize, kwa sababu Yanga si wanajua yaani
Yanga hawataki kukosa ubingwa kwanza.
Ndio maana mkumbusha Mnolela usije ukakutana na wajomba.
nisikilize, kwa mfano wasipopeleka timu tarehe 15, si kuna alama 15 watakata.
Wanazikataje sasa kama watakushtaki?
Umeelewa vizuri?
Sasa turudisha tena.
Sasa ukija sasa kwenye kushtaki, maana yake inabidi ushinde kesi, si ndio? Maana unaweza ukashtaki kesi, bodi na wao wanajua kwamba wapi pa kutokea, sijui umenielewa? Sababu bodi na wao kuna kanuni fulani hivi
Zipi hizo? Maana kanuni ziko wazi.
ambayo iliwapa wao wanachodai room ya wao kuahirisha ile mechi.
Mwongozo.
Umeelewa vizuri?
Kanuni ipi? Kwa sababu maana sote tuna ndio maana nikasema kanuni ipi?
Ndio anakutajia Mnolela hapo hizo kanuni sasa.
Kwa sababu katika zile kanuni walisema watatoa taarifa ya uchunguzi kwa nini waliahirisha mechi. Bodi mpaka leo hawajatoa taarifa kwa nini waliahirisha mechi. Ya uchunguzi ambayo itaendana na kanuni.
Wale Zuberi nafikiri ni 37 na sijui kipengele ilikuwa inasemaje Maziku?
Kwa sababu hakuna kanuni ya kuahirisha mechi. Kwa yani mpaka sasa hakuna taarifa rasmi ya hivi vigezo vya kanuni vinavyofanya ile mechi iahirishwe. Hakuna. Sehemu yoyote hakuna. Hakuna mahala panasema timu isipoingia uwanjani, isipofanya mazoezi haicheze mechi. Hakuna.
Wao
Na miongozo ipo. Unajua kuna ruling za kanuni.
walichodai sio ya Simba kusema wachezi mechi. Umeelewa? Yaani kwa sababu kama usipofanya mazoezi hakuna hiyo kanuni na kuambia wewe ugomee mechi. Hiyo ipo wazi kabisa. Au huyu tu atapata adhabu aliyosababisha wewe usifanye mazoezi, utapigwa na faini.
Uende kucheza mechi.
Lakini bodi wao wana mamlaka. Umeelewa? Kuna kanuni pale 37 na 79 inasema kama ukiona kuna dalili, wakiona bodi kuna dalili zozote za uvunjaji labda wa amani, umeelewa vizuri, inaweza ikatokea, umeelewa vizuri, au kuna viharufu vya rushwa rushwa kwenye huu mchezo, wanaweza wao na mamlaka ya kuahirisha.
Za rushwa wa amani. Ndio
Sasa
Umeelewa?
ametumia ingo hiyo bodi.
Umeelewa?
na engo hiyo
Kwa hiyo wao wanachodai, hata wao ukiwasikia bodi walikuwa wanasema wao walitumia engo hii ya kuamini kwamba ule mchezo kwa mazingira yale ya siku ile kama ungechezwa kungetokea uvunjifu wa,
sasa engo hiyo na yenyewe usingechezeka.
Amani.
umeelewa vizuri? Ndio maana nasema sasa ili Yanga wakipeleka madai yao, bodi nao si watapeleka kanuni yao waliosababisha ule mchezo kufanya nini? Kuahirishwa.
Sio kanuni na ushahidi wa kanuni.
Ndio maana nikasemaje, ishu ya Young Africa kukatwa alama 15 wasipopeleka timu, hata manake wakishtaki, hata wakienda kasi mfano, umeelewa, maana wataanza ndani, wakifuata kanuni wataenda kasi.
Kama ndani watu waelewana.
Wakienda kasi maana yake si kasi nao watahitaji ushahidi wa pande zote mbili, bodi lazima wapeleke utetezi wao. Kwa hiyo bodi wanaweza sasa, sisi ndo wenye ligi na sisi ndo tunapanga na kupangua mechi.
Bila kanuni. Kuwa na mwenye ligi ni kitu kingine.
Ndo kwa kanuni, ndio maana akasema kanuni, sisi tulitengua ile mechi kwa kufata kanuni hii, ndio hiyo nilikwambia ya kuona kama hii mechi ikichezwa kunaweza kukatokea na uvunjifu wa amani, vurugu labda na harufu za rushwa rushwa tumeziona. Ndio sisi hii kanuni tukatumia kufanya nini? Kuahirisha huu mchezo. Sasa wenye mamlaka sasa kasi ndo watapima hapa nani mwenye hoja, hawa walioleta kesi au hawa walioleta utetezi. Umeelewa? Na ndio maana kwani unafikiri TFF Wao wametulia tu hivi, kwa nini? Yaani kuna wakati anaweza kafanyika maamuzi kwa kutokana na udhaifu pia wa kanuni. Kwa sababu Maziku, umeona hata hii kanuni ya sasa hivi ya usipopeleka timu unakatwa alama 15. Hii kanuni mimi nasema kila siku iliwekwa kwa sababu tu ya kuwabeba wakubwa. Umeelewa? Zamani unajua ilikuwa unashushwa na daraja. Sasa baadaye unafikiri ulikuwa una mgogoro, unakumbuka ilikuwa sijui mwaka gani hapa Azam na Mtibwa ilitokea ile mechi. Kama kuna mkubwa mmoja, mkubwa sio mkubwa sana, atakiwa aporomoshe, ukaona kanuni kama tu huyu katucha.